Watu wangu wabea, itabidi this time round tufunge midomo, tukuwe tunaona tuna macho 'cause we. Yani tunaongea, tunatoa, tunapiga ubea huku, lakini ile comeback yenye tunapewa we ni moja moja kari. So watu wangu, kuna this couple yenye imekuwa ikijulikana sana hapa kwa mtandao na watu walikuwa tu wanaikubali sana, walikuwa wameachana, that is Nihan and Young Blood. Waliachana last year, kwa hivyo ilikuwa around January. Hiyo ndio time yenye Young Blood alikuja na aka-announce kuwa yani wameachana kabisa. Guys, mnakumbuka the scandal yenye ilikuwa mpaka YBK akaambiwa kuwa ako na kadeki kadogo, yani ako na ka toothpick, okay? So I hope mnakumbuka hiyo scandal, yani ilikuwa scandal yani kubwa sana such that hatungefikiria watu watakuja kukua pamoja. So in this year, this January, sikumbuki ilikuwa date gani, but it was on Sunday. Leo ni Saturday, it was on Sunday. Kulikuwa birthday ya Hannah Benta. And pale kwa birthday ya Hannah Benta ndio tuliona after one year ndio tuliona YBK na Nihan wakiwa pamoja. And we watu wenye huwa tunawapenda wakiwa pamoja, kwa mimi wale watu nilikuwa nawapenda sana, nilikuwa nawafuatilia like content zao nilikuwa nazipenda sana pale kwa YouTube channel. You know guys, mimi hata kitu yenye nimesema warudiane tu watupatie hizo content zenye walikuwa wanatupia, nilikuwa nawapenda sana. And pia most of the time nilikuwa nafurahia kuona venye wanapiga picha pamoja, venye walikuwa wanaenda zinaitwa hikes. Yani kuna kampuni fulani pale walikuwa wanaifanyia advert kazi, okay? So ile kampuni walikuwa wanawapatia nini, wanasafiri, yani wanatoka outside the country, outside, not outside the country, outside Nairobi. Yeah, so mi nilikuwa nawapenda sana. So after kuachana, si ndio tukaona pale kwa birthday videos zikaachiliwa, na video zenye ziliachiliwa moja yake ni YBK aliachiliwa, waliachilia wakiwa na Nihan, okay? So akapost picha za hiyo siku na watu yani wakafurahia sana. And Nihan naye on the other side hakupost kitu, kwa hivyo watu hawakuwa sure, maybe walifikiria tu ni maybe walienda wakapatana wakaamua wafanye nini, wachukue picha. So jana Nihan akaonekana akilia pale alikuwa live. Leo kuamka leo watu wamepost wakiwemo Prince Mwiti. Aki Prince Mwiti, si wewe ni mdaku, hmm? Yaani unatoa udaku lakini ile comeback yenye unapewa ati wameachana. Saa hizo hata wanakwambia hata tuko pamoja saa hizi, hmm? So ikasemekana kuwa wameachana, wameshinda wakitrend the whole day kuwa wameachana, just only to see hey, Nihan anapost video moja kali sana wakiwa na YBK akimdansia. Guys, I hope umeona hiyo video hapo, akimdansia pale, amemshika na huko nyuma, yani ameshika vizuri, ameshika vitu kabisa. We mapenzi jamani, mapenzi. You know guys, but I love them together, I love them together. So guys, saa hizi Prince Mwiti nakwambia ameaibika cause alikuwa anasema guys, niliwaambia hii ni ujinga, si niliwaambia tu wataachana, hawa lazima wataachana. But guys, unajua au watu walijua mistake yenye kila mtu alifanya. Wameenda for a whole year, kila mtu amejua okay, hapa nilikosea. Maybe kama unaona, let me tell you guys, kama YBK na Nihan wangekuwa tu pamoja, I know saizi YouTube channel yao, unajua that one year mtu kama akina Nicholas Kioko walikuwa pamoja na kina Nihan. Ule bibi ya Nicholas Kioko saizi ukiona YouTube channel yake imegrow kabisa. Saizi wangekuwa about 500K pale YouTube. Nakwambia hiyo ndio wangekuwa, cause watu walikuwa wanawapenda sana, watu walikuwa wanawakubali sana. And guys, mnakumbuka that time venye wali break up, YBK alikaa like 6 months kama hajawahi post kitu yoyote. Ile kitu I think YBK ilimuguza sana, yani ilimudisturb such that hata hange record, hangeweka video pale kwa mtandao. Yeah guys, we but achani tugoje. I hope watarudi pale cause content yao ilikuwa nzuri sana. I used to love venye walikuwa na yani wanaonyeshana nyumba yao, wanafanyana hizo mapranks zenye walikuwa wanafanya. Yeah, so guys, for me I'm expecting at least watakuwa wana create content wakiwa pamoja. Saizi nimewaona wakiwa live pale and hata wamemuinvite Mwiti ndio wamuulize, wewe Mwiti, wewe kweli uko na kichwa mzuri Mwiti, ati ulikuwa unasema nini? Hey, yani Mwiti amecheka anasema we mmeamua mtupatie comeback ingine moto sana, na ulikuwa unalia nini wewe?
Ndio anamuuliza Nihan, ulikuwa unalia nini? Si tulikuwa tunadhani umeachwa. But guys, acheni tuseme in that one year YBK sijasikia akiwa na scandal ya mapenzi, but Nihan amekuwa na scandal sijui ni mbili za mapenzi. Kuna mwanaume mwenye alikuwa na amempenda Nihan, walikuwa wamependana, but mi sijui walikosania wapi. So that guy akamwanikanga Nihan, akasema yeye ni boyfriend yake, but Nihan hakuwahi mpost. Hakuwahi mpost. So guys, this couple mi nawapenda sana and guys, hakuna mtu mwenye mi naweza furahia kama uko na boma yako, uko na bwana yako, alafu muachane kama hakupigi, kama ni mtu mature like YBK anaonekananga ni someone who is mature, yani ukimwangalia tu vizuri anaonekana ni mtu mature, ni mtu mwenye anaelewa mambo na ni mtu mwenye ako focused. Mtu mwenye ako focused na life. Na mimi I used, unaona hao watu wakiwa together hivi wataenda mbali sana, wataenda mbali, watakuwa kama unaona the Wa Jesus family. Imagine the Wa Jesus family mahali walianzia na saizi mahali wako. Unajua saizi niliona wako 1 point something million, one, of, one, five point, no, 500,000, yeah, and above followers pale YouTube, okay, subscribers. Na unajua hey, subscriber ukifikisha hao watu wewe uko na pesa. Ukiona kama wale watu wenye wamekusubscribia hivyo, ayayayaya, umeingiza pesa mzuri. So mimi naombea all the best, Mungu akuwe pamoja nao and I want to see them happy. Mi siwezi furahia ati nione wameachana tena, naweza sikia vibaya tena sana. So I'm happy for them and I'm wishing them all the best, all the best guys. Wewe kama uko pale unawapenda, just comment below, sema do you love them? Walikuwa nakupatia content. Unajua huku kwa mtandao unapendanga mtu na kitu yenye anakupea. If you feel someone anakupatia kitu yenye wewe unahitaji ama kitu yenye iko kwa nini yako, kwa unajua kuna like vitu zenye huwezi ona, okay, kwa level yako, that's what anakupea vitu zenye ziko kwa level yako, so unafurahia na una appreciate. So guys, mimi nitawaacha, nawapenda sana. Kindly kindly subscribe, share my videos, like and comment. Nawapenda sana sana guys, and for me I'm here to wish you the best. Maybe watu wenye wako na wapenzi, mi niko na wangu tayari, and nyinyi nawaishia all the best, all the best. Bye bye guys, and much love. Bye.